Maswali yamekuwa mingi sana kutokana na tukio ambalo limetokezea, lakini ni tukio ambalo limezungumziwa sana, lakini watu walikuwa wakitaka kufahamu kwamba kwa nini msanii Harmonize alitaka kumpiga Mwakinyo, na huenda ukashangaa kwa nini nasema kwamba alitaka kumpiga Mwakinyo. Moja kwa moja tunapoangalia tu huwezi kusema kwamba Harmonize na Mwakinyo atapigana hapa, moja kwa moja Mwakinyo atapigwa. Jambo la kwanza ambalo msanii Harmonize ameliweka wazi kuwa Mwakinyo alifikia matani ya juu zaidi baada ya kutaja jina la mama yake vibaya, ni kama alimtusi mama yake. Harmonize akapanda hasira akataka kumpiga Mwakinyo ambaye ni bondia wa Tanzania. Ndipo hapo ugomvi ukawa mkubwa, lakini vizuri zaidi Harmonize alikuwa na walinzi wake, pia Mwakinyo alikuwa na mwalimu wake wa mazoezi, kwa hiyo waliweza kuzuiliwa, lakini moja kwa moja Harmonize angeweza kumpiga Mwakinyo. Ni sababu tu Mwakinyo aliweza kumtukania mama wa msanii Harmonize, hasira zikampanda na akataka kumpiga. Ndipo msanii Harmonize akasema kwamba nilishindwa kuvumilia mamangu alipotukanwa.